Sikia maneno ya Mungu.
I want you to listen to the word of God.
Alafu inasema aseme nina kuallowed, ninakuruhusu ufanye kazi siku 6, na hii siku ya 7 ifanye kuwa siku takatifu.
And it says that I let you and I allow you to work on 6 days. On the seventh day, make it holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema usiue.
The word of God says, don't kill.
Usi.
Don't kill.
Unajua ni watu wangapi wanauana hapa?
Do you know how many people are killing each other here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaua mtu kupitia mawazo.
You kill someone through thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapochukia mtu tayari wewe ni muuaji.
When you hate someone, you're already a murderer.
Kwani Mungu ana chuki?
Does God hate?
Mungu ana chuki?
Does God hate?
Wewe unapokuwa na chuki tukuite nani?
When you hate somebody, what do we call you?
Mtoto wa Mungu hapashi kuwa na chuki, hapashi kuwa na hasira.
The child of God is not supposed to hate. It's not supposed to be angry.
Neno la Mungu linasema aseme hasira ni ya
The word of God says anger is for the
hasira ni ya aseme. Neno la Mungu linasema wenye hasira ni ya wapumbavu, yani hasira ni ya wenye wapumbavu.
word of God says, for those who anger is for the stupid.
Kwa hiyo kwani wewe ni nani?
Who are you now?
Wewe ni nani? Hapana, twende pole pole. Wacha kukimbia. Wacha kukimbia, twende taratibu. Kamata break. Amen. Bwana asifiwe. Kamata break.
Take break.
Mwenye hasira ni nani?
Those who are angry are for
Mpumbavu. Amen.
stupid.
Niseme mbona kama unaemezea?
Why are you like not saying
Ilalamikie shetani asikie.
Say out loud.
Mwenye hasira ni nani?
Those of anger are stupid.
Kwa hiyo wewe ukiwa na hasira tukuite nani?
And if you're anger, what do we call you?
Ha? Ukiwa na hasira tukuite nani?
If you are angry easily, what do we call you?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unakubali kuwa mpumbavu?
So are you accepted to be stupid?
Amen.
Amen.
Hasira ni kitu ambayo inakutoa karibu na Mungu.
Anger is what distract
Maana ukiwa na hasira unaua.
because if you are angry, you kill.
Ukiwa na hasira unachukia, hutaki kumwona mwenzako akiishi.
When you're angry, you hating somebody else's life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu sio mwenye hasira.
God is not of
Mungu ni mnyenyekevu, ni mwenye wa rehema.
God is obedient. He is there for us.
Mungu anatupenda.
He loves us.
Ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ili akuje kukukomboa.
That's why he gave his so that he can save us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu, hii mwili itashuka.
If you're with God, if you're with God, this body will go down.
Hii mwili itashuka na Mungu atapanda, na Mungu atainuka, na roho ya Mungu ikishainuka inasamuka puu.
This body will go down. And God will God will the Spirit of God will spread The devil runs.
Shetani anakimbia, mapepo yanaondoka, na tamaa ya mwili haitakuwa ndani yako.
And all this lust does not come.
Tamaa ya wanaume haitakuwa ndani yako.
Lustful body,
Tamaa ya wanawake haitakuwa ndani yako.
lustful women,
Tamaa ya mali haitakuwa ndani yako.
lustful money,
Tamaa ya pesa haitakuwa ndani yako.
lust for money is not because you have God
Kwa sababu una Mungu ambaye ameumba kila kitu.
who created everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Mungu ndani yako, nuru itang'aa mahali popote utapita.
When you have God in you, the light will shine. Wherever you pass, wherever you pass, even if it's a trap, you will cross through the trap.
Mahali popote utapita, iwe mitego walikutegea, utatambuka na itakuwa hakuna chochote. Iwe ni shimo walikutegea, utaruka kwa sababu na Mungu aliye hai.
You will jump through the path because of God in you.
Bwana Yesu asifiwe. Na wote wanaokunenea mabaya, wote wanaokunenea mabaya, hao ndio watakuwa wa kwanza kutoa ushuhuda wako,
And whoever are wishing you bad, those who are wishing you bad, those will be the first to testify your love
kwa sababu na Mungu.
because you have God.
Amen.
Amen.
Mungu anatembea na wale wampendao.
God is walking with those who loves him.
Mungu ndiye aliumba hii dunia.
God, He created this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nani ameumba pesa? Nani ameumba pesa?
Congress.
Nani aliumba pesa?
Who created money?
Nani aliumba pesa? Money, money.
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Yeah.
Mwanadamu alitoa wapi? Mwanadamu alitoa wapi?
Was a human able to make money?
Mashini alitamu mashini. Mashini ndio ilileta.
Some people are saying people created
Bwana Yesu asifiwe.
Mashini.
Nani aliumba dunia?
the world. It was God.
Nani aliumba dunia? Na nani akaumba mwanadamu?
God created human.
Iweje useme mwanadamu alileta pesa?
How can you say a human made money?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote vimeumbwa kwa Mungu.
Everything was made by God.
Amena.
Amen.
Na kama unayo Mungu ndani yako, aseme chochote uombacho utakipewa.
And if you have this God in you, anything you pray will be given to you.
Lakini hauombi ipasavyo.
But you're not paying
Hauna maombi ya kutosha.
You don't have enough prayers.
Mkristo haiko maskini.
A Christian is not poor.
Mkristo haiko maskini.
A Christian is not poor.
Mkristo ni tajiri ndani ya Mungu.
A Christian is rich in the
Mkristo ni mwenye amani ndani ya Mungu.
A Christian is full of peace with God.
Mkristo ni mwenye amani ndani ya Mungu.
A Christian have peace inside of God.
Amena.
Amen.
Lakini leo maisha yako haina amani kwa sababu umeitaka mwenyewe.
But today, your life has no peace because you wanted it that way.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Kama leo una struggle, kama leo una struggle, kama leo unasumbuka,
If today you're struggling,
kama leo unasumbuka ni kwa sababu ulimkimbia Mungu.
it's because you ran away from God.
Ulimkimbia Mungu.
You ran away from God.
Amena.
Amen.
Amen.
Lakini leo ukisema
But if you say you decide today
ninaamua leo kurudia kwa Baba,
Ninaamua.
to go back to God, decide to go to
ninaamua kwenda kwa Baba,
Amen.
God, your
maisha yako itabadilika. Maisha yako itabadilika.
life is going to change.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua watu wengi, unajua magonjwa mengi iko ndani ya mwili wa watu juu ya nini?
You know that many sickness is inside of people for what reason?
Magonjwa mengi yako ndani ya mwili wa wanadamu kwa sababu ya kutokuachilia.
Many sickness is inside of human body so that it don't let you be.
Kuachilia maumivu.
Because you're not letting go of the pain.
Achilia watu waliokuumiza.
You're not letting go of the people that hurt you.
Achilia watu ambao waliokutesa.
You're not letting go of the people that
Achilia watu ambao waliokuumiza ili upate kuona neema ya Mungu.
you're not letting go of the people that hurt you so that you are able to see the grace.
Neno la Mungu inasema samehe 7 mara 70.
The word of God. Forgive
Amen.
Amen.
700.
Samehe 7 mara 70.
Amen. 7 times 7, 7,000.
Okay, 7, 77 times 7 a day.
Amen. Neno la Mungu inasema samehe jirani yako.
Amen. Forgive your neighbor.
Samehe jirani yako.
Forgive your neighbor.
Amen.
Samehe mtu unaonana na yeye.
Amen.
Forgive somebody that you see.
Utampendaje Mungu usiyemwona alafu uchukie jirani yako
How can you love God that you and hate somebody
Amen.
unayemuona?
that you're seeing?
Achilia.
Let go.
Sema Baba.
Achilia.
Let go.
Achilia.
Let go.
Amen.
Achia maumivu.
Let go of the pain.
Amen.
Achia maumivu.
Let go of the pain.
Amen.
Watu waliokuumiza.
People who hurt you.
Amen.
Watu waliokuumiza.
People who hurt you.
Amen.
Ukishawachilia, neema ya Mungu utaiona.
If you let go of them, the grace of God, you see them.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tambua maana neno la Mungu.
Amen.
Understand the meaning of the word.
Ukiwa na Mungu ndani yako,
If you have God in you,
Amen.
dunia haina kibali mbele yako.
the word has nothing against
Amen.
Dunia haitakubeba,
the word will not
Amen.
bali wewe ndio tena na dunia.
take you, but you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye utaongoza dunia.
You are the one who's going to lead the word.
Amen.
Maana kibali Mungu amekupa.
Because God give us the grace.
Kitabu cha Mwanzo Mungu amekupa.
God give us the book of Genesis.
Amesema sema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wafanane nasi ili wakatawale.
He said, let's make human in our image to look like us, so that they
Amen.
Mungu amekupa mamlaka kutawala.
can go with us. God give you the power to
Wewe ni mtawala.
Mm.
a leader. Yes, so we can lead.
Amen. Wewe ni mtawala wa kuongoza ulimwengu huu.
You're a leader. Lead the world.
Lakini leo unaenda na dunia.
But today you're going with the word.
Roma.
Unasikia watu wanasema ega dunia inabadilika.
You hear people say, the word is changing.
Tunaenda na dunia.
We're going with the word.
Fashion kanisani.
Fashion our church.
Amen. Acha
Amen.
Amen.
nikwambie,
Amen.
Let me tell you, God never changes.
Mungu hajawahi kubadilika. Mungu hajawahi kubadilika.
God never changes.
Kupitia mafashion unazo, kama ukijua kwamba si za Mungu.
The fashion that we see in, just know that it's not for the Lord.
Amen.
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 Mungu hajawahi kubadilika.
God never changes.
Neno la Mungu ni upanga.
The word of God is a sword.
Kwa kumaliza, ninataka utambue kuhusu neno la Mungu.
To finish up, I want you to know about the word of God.
Neno la Mungu ni taa ambayo inapasua katika maisha.
The word of God is a light that brings through life,
Taa ambayo inapasua ndani ya giza na kufanya giza Ikiingia huku kwa Mungu unakuwa ni nuru.
light that light through the darkness and make In the darkness, they come to the Lord, it's now light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka maneno ya Mungu ndani yako.
Put the word of God in you.
Ishi ndani ya neno ya Mungu.
The victory of the word of God.
Tembea ndani ya neno ya Mungu.
Walk in the word of God.
Usitembee na dunia, bali tembea na Mungu.
Don't walk with the world, but walk with God.
Pesa unazotafuta zitabaki hapa, lakini roho yako, nafsi yako ndiyo ambayo inaenda kwa Baba.
The word, the money you're looking for will stay here. But your heart, your spirit is what's going to the Lord.
Ishi na Mungu.
Live with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama
If
umeona ya kwamba dunia haina mwisho, dunia haina shukurani, unataka usimame na Mungu.
you see that the word has no ending, the word has no thanksgiving, I want you to stand with God.
Kama unataka kusimama na Mungu,
If you want to stand with God,
kama unataka kusimama na Mungu, tutaomba msimame.
if you want to stand with God, I will ask you to stand up.
Tutaomba msimame.
I will ask you to stand up.
Tutaomba msimame.
I will ask you to stand up so that we can pray.
Tupate kuomba, tuweze kuomba ili Mungu, neno la Mungu likae ndani yetu.
So that we are praying. So that God, His word, stay in us.
Naomba tusimame.
I ask us to stand up.
Nitaomba tusimame.
I will ask us to stand up.
Kanisa yote simame.
The whole church, let's stand up.
Kanisa yote simame.
The whole church, let's stand.
Kanisa yote simame.
The church, let's stand.
Na yule ambaye anataka kutembea na Mungu, tutaomba sogea hapa mbele.
And anybody that wants to walk with God, I will ask you to come forward.
Yeyote anataka kutembea na Mungu, tutaomba usogee hapa mbele.
Anybody that wants to walk with God, I will ask you to come forward.
Kama unataka kutembea na Mungu, tutaomba usogee hapa mbele.
If you want to walk with God, I will ask you to come here.
Maana neno la Mungu ni mpanga ambaye inakata, ni mpanga ambaye inapasua, inatoa mtu ndani ya giza na kumweka katika nuru.
Because the word of God is the sword that cuts, it breaks. It removes person from the darkness and put them in light.
Karibu tutembee na Mungu.
Welcome so we can walk with God.
Kama uko tayari kutembea na Mungu, karibu hapa tuweze kuomba.
If you're ready to walk with God, welcome forward so we can.
Kama uko tayari kutembea na Mungu, karibu tupate kuomba.
If you're ready to pray, walk with God, welcome so that we can pray.
Karibu tupate kuomba.
Welcome so we can pray.
Karibu tupate kuomba. Oh, hallelujah.
Welcome so we can pray.
Waimbaji, mnaweza tusaidia dakika mbili kutuimbia nyimbo? Tunaweza imba waimbaji. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi
Yupo, yupo,
Mungu
ayasikia,
asikiaye maombi. Karibu watumishi wa Mungu, karibu watumishi wa Mungu kupaza sauti, karibu watumishi wa Mungu kupaza sauti, ili tuende kuambia Mungu asimame na watoto wake. Alika roho ya Mungu mahali hapa, alika roho ya Mungu mahali hapa, alika Roho Mtakatifu mahali hapa.
Thank you.
Ngoja tutaomba translate kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumpokea Mungu, kumpokea Mungu ni sawasawa, ni kama unapokea bahati ya mwisho ya kuishi.
To accept God, to accept God is the same. It's like you're accepting the gift when you're about to.
Ni kama Mungu anakupatia chance ya mwisho ya wewe kuishi.
God is giving you a last chance to live.
Ninakuomba kwa siku ya leo, kama utafungua roho yako na uruhusu Mungu aingie ndani yako, ukiruhusu Mungu akuongoze, ninaamini kuanzia leo maisha yako haitabaki kama jinsi ulivyo.
I'm asking you today, if you're going to open your heart and allow God to be in you, if you allow God to I believe from today, your life will not be the same.
Siongelee maisha ya mali, siongelee maisha ya pesa, ninaongelea maisha ya ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
I'm not talking about riches. I'm not talking about money. I'm talking about the life of the
Ninaongelea kuhusu ulimwengu wa mbingu, ndiyo ninaongelea.
I'm talking about the life of God. That's what I'm talking about.
Mpokee Mungu, acha Mungu akuongoze.
Accept God. Let God lead you.
Sikiliza maneno ya Mungu na Mungu akubariki.
Listen to God's word. And God bless you.
Asante.
Thank you.
Yehova.